Na mgeni wangu leo Imali Lynn. Imali Lynn ni msichana mrembo, ana miaka 22. Imali Lynn, wow, how are you?
I'm fine.
Karibu sana kwenye kipindi.
Thank you.
Unajisikiaje? Ni safari yako kwanza kufanyiwa mahojiano kwa redio?
Ndio.
Hujaifanyiwa mahojiano anywhere?
No.
Okay. Currently what are you doing, Imali? Kwa mtu ambaye anakusikiliza safari ya kwanza. Who is Imali?
I am a graphic designer.
Okay.
I love art.
Okay. Tayari una kazi, eh?
I'm a freelancer.
Okay.
Yeah. Nafanya freelance, so najaribu tu kutafuta kazi, kuhustle,
Kuhustle. Okay. Wow. Kwa familia mko watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Wewe ni what number?
Five.
First born.
Yeah.
Okay, kwa hivyo familia yenu ni changa, eh? Now, Imali Lynn ni lesbian. Okay? Kwa Kiswahili sijui nafikiri wanaitwa msagaji. Sijui kama ndio neno sawa. Anyway, Imali,
Yeah.
ulijuaje kwamba wewe ni lesbian na when did you, can I say practice, when did you start practicing lesbianism?
Started when I was young, but sikuwa najua kwamba nitakuwa hivi. So haujui kwamba utaturn kukuwa lesbian later on. Ni kitu inakuja ukikuwa na hormones, like ukifika adolescence, unajua, oh, ni mtu anasema maybe napenda huyu mwanamume, like niko attracted kwake. Sasa mi kwangu ilikuwa niko attracted kwa wanawake wenzangu.
Okay.
Kwa hivyo
Ukiwa na miaka mingapi?
nikiwa high school maybe hapo 15, yeah, 15, 14 hapo.
Okay, 15 years. Ulikuwa unaona demu unasikiaje?
Nilikuwa nasikia niko attracted kwake, but nilikuwa na doubts.
Okay. Okay.
So nilikuwa na hiyo for real, for real.
For real, for real. Okay.
So nilikuwa na hiyo kuogopa kwamba society itanichukulia vile niko. So nilikuwa najaribu ku find my way, nikaamua nijaribu ku date wanaume, lakini sikuwa na hiyo happiness.
Okay. Okay.
Nilikuwa na some empty void in me, but nilikuwa naogopa yani hiyo reaction nikiamua kupenda mwanamke mwenzangu. So kiasi kiasi kufika miaka boarding.
Ulikuwa kwa shule ya boarding ama ulikuwa ni day school? Unajua mimi nikisoma, ilikuwa unapatikana kwamba wewe ni lesbian, mnafukuzwa shuleni.
Tunafukuzwa.
Ulishawahi julikana shuleni kwamba wewe ni lesbian?
Nilijulikana
Okay. Ukiwa form ngapi?
form 4.
Ulifukuzwa, what action was taken against you?
Ilikuwa tu rumors and well, actually watu walikuwa na try kuconfirm kama ni ukweli ama tu ni rumors, lakini najua tu udaku shule kakuja kupatikana na enyewe nilissuspendiwa.
Okay.
Nilissuspendiwa, but
Ulikuwa na girlfriend yako shuleni? Okay.
Nilikuwa na girlfriend shule.
So mlipatikana wapi, kwa dom?
Yeye najua nilitry kumficha, sikuwa nataka ikuwe jambo kubwa shule. So nikaamua tu nichukue hiyo blame.
Okay.
Yeah. Sasa ni mimi ndo nikaenda nyumbani na nikarudi nikasoma tu kawaida.
Be na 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 be your defender. You played defender, eh? Okay, wow. So iliathiri vipi masomo yako? Yaani kila mtu amejua shuleni kwamba wewe ni lesbian. Okay, umekuwa suspended, umeenda nyumbani. Kwanza kabisa wazazi wako walichukua reaction, walichukuaje when they received the news kwamba umefukuzwa shuleni kwa sababu inadaiwa kwamba wewe ni lesbian?
Vile nilifukuzwa haikuwa ati ni lesbianism pekee, ni ilikuja na mambo mingi. Sa kwa hivyo mamangu hakufocus kwa hiyo lesbianism. My mama alifocus kwa hizo vitu zingine.
Vitu zingine zilikuwa ni zipi?
Sikulala dorm,
Okay, ulala wapi?
sick bay. Sick bay.
Sick bay.
So ni prefect wa dorm alienda kusema nilihepa shule.
Okay.
So nikafukuzwa juu ya kuhepa. Alafu watu nilikuwa nashinda nao sick bay walikuwa na sick bay ni place, okay, ni kama nurse, ni kama hospitali ya shule, hospitali ka shule.
Sick bay ni wapi? Ukiwa mgonjwa? Okay.
So watu nilikuwa na hangout nao hawakuwa na reputation poa na deputy principal. So pia akaingiza hizo story za lesbianism, kulala nje.
Unasema ulisumbua shuleni kwa ufupi.
Sikusumbua, nilikuwa msichana mtulivu, mi nilikuwa msichana mzuri.
Really?
Nilikuwa nanyamaza, ni vile tu kuna wale tu watu watataka tu wakuone ukuwe na furaha.
Okay.
So ni hivyo. Nilikuwa mtulivu, sikuwa msumbufu mimi.
Okay. Wow. So at any point ulihisi kwamba as a firstborn I need to probably sit down with my mother nimweleze kinachoendelea katika maisha yangu and how I'm growing to be?
Actually not yet, kwa sababu okay, ni uoga kwa sababu society kuna watu husema yeah, mamangu
Forget about the society. Mamako mzazi, unajua kitu cha kwanza mimi pia ni mzazi, so ningependa kitu kikifanyikia mtoto wangu, yani niwe mtu wa kwanza kwake yeye kuja kunifungulia roho yake na kusema na mimi. Uliona uzito gani kumwelezea mamako kwamba mami, mimi nakuwa lakini nakuwa jinsi hii kwamba napendezwa na wanawake zaidi?
Naogopa vile atareact.
Okay. So mpaka wa leo mama hajawahi jua?
Najua ninaamini kwamba ataelewa, lakini bado niko na hiyo uoga kwa sababu
Hajawahi jua kwamba wewe ni lesbian?
siwezi sema juu nimekuja kujua wazazi, especially mothers, huwa wana notice.
Okay. Okay.
They notice vitu zina happen kwa watoto wao. So kwangu niko na tu uoga, lakini na plan kumwambia, ni vile tu bado.
Okay. Baba yuko wapi?
Ah, babangu alituacha kitambo.
Aliaga. Okay. Oh, aliwacha, alitoka kwa.
Alitoka kwa maisha yetu nikiwa bado mdogo, so nimekuwa na single mom hadi sahi.
Okay. Okay. Ndugu zako wanajua?
Dadangu anajua,
How old is your sister?
she's 19.
19. Have you ever tried to recruit her?
No, sijawahi.
Okay. Ye yuko wapi? Anapenda maboys ama?
Anapenda maboys.
Okay.
Actually, she's a very supportive sister.
Okay.
Unajua kwangu sina hiyo fear kwa sababu watu niko nao wananisurround, marafiki zangu, dada yangu, wote wananiambia your happiness comes first. Na hatuwezi kuforce ukuwe na mtu mwenye haumpendi na utakaa na amani hapo.
Could it be that you're confused kwa sababu bado wewe ni mdogo, hujajua nini unachotaka maishani?
No, I'm not confused.
You know what you want. And what you want is a woman.
Yeah, I know what I want. Yeah.
We. Na girlfriend amekaa pale tu nyuma yake. And you're both beautiful. So who is the man in this relationship? Anyway. We. Imali Lynn ndani ya studio. What's your girlfriend's name?
Darling.
Darlene. Darlene atakuwa pia hewani karibuni, atakuwa anatuelezea walikutana wapi, ilikuwa vipi. And my God, what is this? I'm sorry, but I'm old school. Man, woman. Anyway, ni saa 7:15. Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Pengine wazo lako linaweza kuwafanya wakabadili njia yao. Okay. SMS 22494 nambari yangu ya SMS. Lynn ambaye ni lesbian na anasema aliweza kujua kwamba anamvutio wa wanawake akiwa na umri wa miaka 15. Okay, alipenda watoto wa kike. Akiwa form 4 akaweza kufukuzwa shuleni, na wakati alipofukuzwa shuleni mamake hakutilia maanani kwamba kweli mtoto wake ni msagaji. Kama msagaji is the right word, kama sijakosea. Na sasa hivi yuko ndani ya studio akisema tu kwamba anaamini kwamba ni maumbile, amezaliwa hivyo yeye bwana. Hapendi, havutiwi na wanaume. So Imali Lynn, ushawahi shiriki mapenzi na mwanamume? Ushaifanya mahusiano ya kimapenzi na mwanamume?
Ndio.
Ilikuwa vipi?
Sikuipenda. Kwa sababu
Mlikuwa katika uhusiano wa muda gani?
ndiyo, siwezi kumbuka kwa sababu ni kitambo sana.
Kitambo miaka mingapi? Watoto siku hizi mnaanza mahusiano ya kimapenzi mapema. Kitambo kwani ulikuwa kama sasa una miaka 22? Ukumbuki vipi?
Kumbuki siwezi kumbuka.
Okay, anyway. So alikuwa ndio mpenzi wako wa kwanza?
Ndio.
Okay. Ilikuwaje?
Alikuwa mzuri, alinipenda,
Ulimpenda?
nilimpenda lakini sikuwa na hiyo attraction sana.
Ulikuwa unampenda kama bro? Ulikuwa umemblozone?
Tuseme kama bro. Ndiyo, kama bro.
Okay.
So nikaamua tu kujitoa mapema. Kwa sababu niliona kwamba nikiendelea hivyo sipendi kuumiza mtu roho.
Ulishiriki mapenzi?
Ndiyo.
Ilikuwaje?
Ndio useme nitaisema aje. Sikuipenda, acha tu niseme sikuipenda.
You didn't like it?
I didn't like it.
Uliona this is not meant for me.
Yeah, it's not meant for me.
Was it your, kitu kilifanywa safari moja ama mara kwa mara?
Siwezi sema mara kwa mara kwa sababu siwezi sema mara kwa mara. Yes.
Yaani nikiangalia uso wako ni kitu hutaki hata kukumbuka. Unahisiaje kwani? Unajisikia vipi?
Najisikia tu kwamba nitaisema aje. Yaani hiyo wakati nilikuwa najaribu kujitafuta kuona kwamba ni mimi nilizaliwa hivyo ama tu ni mafikira yangu. Sa kwa hivyo sipendi kufikiria hayo mambo kwa sababu sahii najijua, najiaccept na niko hivi, niko I am a lesbian and mimi that's who I am. So hizo mambo na kitambo na wanaume, sipendi kuyafikiria kabisa.
Uliposhiriki mapenzi ukiwa na umri mdogo, ulienda kuambia mamako kwamba mama, nimekuwa na kijana na nimefanya moja mbili tatu? Okay. Unasema mahusiano yako na mamako yako vipi? Upande wa kuzungumza na kuelewana tu, kumweleza jinsi ni kitu gani kinachoendelea na maisha yako.
Sijawahi kuwa that open na yeye kuhusu maisha yangu ya relationships, lakini hayo mambo mengine tunaongea vizuri sana. So mambo na relationships sijawahi kuwa open kwake, but she's an awesome mother, a very good mother.
Okay. Na umesema kwamba hajawahi jua kwamba wewe ni lesbian. Sasa hivi ukiangalia kamera zetu ni kwamba mahojiano haya tunakurecord kwenye YouTube. Okay, na tuta, I mean, tunakurecord na tuta upload kwa YouTube. How would you feel mamako wajua na siku hizi mitandao vitu vinaenea, mamako akikutana na habari hii kwenye mtandao?
Nitamuongelesha tu.
Okay.
I have no other way.
Okay. Unajua tuna upload leo leo, eh? Ukitoka saa 8:30 tayari itakuwa kwa mtandao.
I have no other. Kwanza kwa sababu nimekuwa nikifikiria ya kwamba nimekuwa mtu mzima, nafaa kumwambia.
Okay.
Ni kitu siwezi ficha and she has to know.
Okay.
So bado natafuta njia ya kumwambia. Actually, nimekuwa na stalkers. Nimekuwa na stalker amekuwa akinitumia messages akisema ataenda niseme kwa mzazi wangu ati mambo nafanya Nairobi ni ya kishetani, ati sifai kupenda mwanamke mwenzangu, ati nafaa kuombewa, ni mashetani yameniingia.
Akitakaje?
So nimekuwa nikikuwa na hard time kwa sababu ukimblock huku ananifuata Instagram, nikitoka nikimblock Instagram ananitext, nikimblock anatafuta namba nyingine anipigie. Na ni mtu ananijua, simjui ananijua mimi, anajua mzazi wangu. So kwa hivyo mi hukaa chini nafikiria, akijua, akisikia,
What do you think your mother will feel akijua kwamba kweli today my firstborn daughter is a lesbian?
tunajua atasikia vibaya. Hiyo tu ni lazima. Kwa sababu mzazi haezi kaa chini afikirie kwamba mtoto ni lesbian ama ni gay.
Okay.
Sababu society wanaiview ni kama ni kitu like ukizaliwa, ukifika miaka yako uoe mwanamume, upate watoto, unaona sasa. So mi hujua akijua, kwanza atakuwa na huzuni, lakini
Ulikuzwa kanisani? Ulikuzwa kanisani? Ulienda kanisani, mama aliwapeleka kanisani?
Alikuwa anatupeleka kanisani.
Okay.
Lakini kitu nitasema ni najua atanisupport.
Atakusupport, eh?
Na feel tu Atani support.
Hajawahi shuku tabia zako, labda mienendo na kuona umevaa kiume sana. Akona cheers baba jacket. Okay.
Siwezi jibu hilo swali.
Hajawahi shuku.
Siwezi jua.
Okay.
Siwezi jua ni nini hufikiria. Kwa sababu huwa hatu have ya karibu sana ya kujua ni nini anafikiria.
Hamna mahusiano wa karibu na mama. Okay. Okay.
Ndio.
Okay. We Imali Lynn ndani ya studio na miaka 22 anasema kwamba yeye ni lesbian na amejikubali. Atakaporudi hewani atakuwa anatuelezea alikutana wapi na mpenzi wake na anatakaje. Manake malengo ya kila mtu jamani, unapokuwa katika mahusiano unataka kupata watoto, so itakuwaje sasa hivi na anafanya nini, kando tu na kwamba haya ndio maisha yake sasa hivi, anafanya nini kujidumu tu kimaisha. Safi. Imesalia dakika 25 timu saa 8 mchana. Iwapo na swali, nambari yangu ya SMS ni 22494. Imali Lynn ndani ya studio anasema yeye ni lesbian na ameweza kuwa ama kupata hisia hizi akiwa na umri mdogo wa miaka 15. Swali lako ni lipi? Sema nami. Nambari yangu ya simu ikiwa ni 0204445975 22494. Nambari yangu ya SMS, Twitter @MassaweJapani. Atheists in Kenya, Atheist in Kenya Society. We support lesbians in Kenya and welcome them to our organization. Tell the two lesbians on the show that we appreciate them. Wow. Okay. Napokea maswali. Apora.
Mbona unacheka?
Manake nimekuona nikajua hapa ni moto.
Okay, namuuliza hivi, kama mama yake angekuwa lesbian yeye angezaliwa?
Yes.
Si ndio?
Angezaliwa kama mama lesbian?
Kwani hujui kuna sperm donation, there's adoption.
Hiyo ulitoa wapi? Hiyo haiko kwa Biblia.
Ah, mbona
Biblia inasema ni mwanamume na mwanamke wakutane wazalishe, si eti mwanamke kwa mwanamke. Hiyo yako ni ya kishetani, haifai hata kidogo. Okoka, utubu, uende mbinguni. Hiyo tabia wachana nayo, imeenda.
Bye.
Bernard ukiwa Bomas.
Masawe.
Yeye.
Habari ya mchana.
Mzuri, swali lako?
Nilikuwa nataka kuulizia huyo mgeni.
Yes.
Juu unajua kuna venye amesema amewahi kufanya mapenzi, si ndio?
Na mwanamume ndio.
So sijui hii mambo na lesbian ni kupenda msichana mwenzake. Sasa wao wanafanyaje? Juu sijui unajua ukienda upande wa sex inakuanga penetration. So sijui akipatana mwanamke na mwanaume mwenzake wanafanyaje?
Elias ukiwa Kitale.
Masawi ni aje?
Mzuri kabisa, swali lako?
Salimia wabeshte wangu hapo kwanza.
Okay.
Ah, tumesalimika.
Sawa, mi ningependa kuuliza huyu mrembo, in future yeye anatamani kuwa na mwanaume kwa mawazo yake.
Utaweza kuwa na mwanamume in future?
No.
You're done. Okay.
Alafu swali la pili, mbona hii nini story ya lesbian ilikuwa inatokea kwa yani wasichana matajiri ama watu matajiri peke yake? Sijaiona hii story kwa maskini. Au ni aje Masawi?
Maskini anapenda stick. Rogers ukiwa Eldoret.
Masawe
Swali lako ni lipi?
anaitwanga Maureen mwenyewe. Leo uko na mgeni hakika hapa hivi Eldoret, nimeshangaa kidogo.
Sijui, uliza swali lako jamani.
Mimi sitaki kumuuliza swali, nataka tu aniambie akikuja Eldoret akuwa ameokoka.
Okay. Paul wa Karen,
Masawe, hujambo?
nashukuru, habari za kwako?
Nashukuru pia.
Yes.
Mimi ningependa kusema hivi, hii mambo ya lesbianism ama wasagaji ama usagaji, hakuna mtu anayezaliwa akiwa na hiyo sijui hisia za usagaji ama chochote. Ni mambo mengi na tunaona kwamba watoto wanapokuwa ima ni vijana ama wasichana, wote huwa wana engage kwa vitendo vingine vya kutaka kujijua, labda kugusana.
Yes.
Watoto wadogo wanafanya yale mambo. Unapokomaa na kuwa na akili za mtu mzima au za utu uzima, lazima utaweza kufuata kitu ambacho maumbile yako na kwenda the opposite way, ambayo kama ni mume utafute mke, kama ni mke utafute mume.
Ndio.
Sasa hii anayotuambia zidi kuzaliwa hisia si kweli, bali ni iko kwa akili yake, na alipoenda high school.
Za mapenzi inakuwa hamna vijana tena mnaweza kufanya wasichana, alafu ina stick kwa akili yake.
Mhm.
Ni kitu ambacho anaweza toa kwa akili yake na akawacha, akabadilika na akapata mume.
Okay. Douglas ukiwa Busia?
Masawe, mambo vipi dada yangu?
Eh, nashukuru kabisa.
Msiata kupata na udamkilia na kuambia dada yangu.
Wasemaje?
Huyo dada nimuulize swali moja aje, akiwa na mwanamke wana feeling namna gani kando na mwanaume kwanza?
Mhm. Mm. Okay. Mary.
Yes, Masawe.
Yes, mami, swali lako?
Swali langu ni
Mhm.
alipata mtoto aje?
Ah, bado hajapata mtoto.
Hana mtoto.
Hana mtoto kwa sasa.
Alafu pia namu appreciate juu ya kuwa open.
Okay.
Juu hata mi nimewahi patana na lesbian akanishika, yani nilimfeel, but vile nilitoka hapo hiyo kitu ilinisumbua, nikasema hii shetani ishindwe, sijawahi tena. But huyo demu alikuwa ananipenda, but she was a lesbian.
Okay.
Yani alinifanya ni feel hizo feelings, but mi niliona zikiwa hivyo,
So uliwacha, ulijaribu mara moja and never again.
sijawahi tena.
Okay. So saizi uko na anaitwa nani?
Eh, sasa niko na mzee, niko na mtoi and I'm happy.
Ushawahi mwambie mume wako?
Nilimwambia by that time nilikuwa married but sikuwa na mtoto.
Oh, ukiwa married ulikuwa na ndio ulienda ukashikwa na mwanamke.
Yeye akanishika but hatukufanya kitu, ni ile tu kunishika tu kama mwanaume, but it was kuniforce.
Okay.
Juu aliniambia nisipokubali aniguze ataniitia wanaume wanirape, so sikuwa na otherwise, nilikubali anishike.
We. Okay. Umesikia simu tofauti. Unasikiaje my dear? Maoni tofauti umeweza kusikia, okoka, badilisha tabia zako. Mara, yaani kila mtu anakuambia ni makosa. Okay, unasikiaje?
Ninasikia ni kama watu wanajaribu kucontrol vile mimi nitaishi.
Mm. Mm.
Mimi nimejikubali na ni sijawahi penda kila wakati mkisikia mtu ni lesbian, unaanza kusema ni shetani, ati okoka, ati Biblia.
Mm. Mhm. Mhm.
Hakuna mtu ni perfect.
So you know this is imperfect.
Sielewi, no, si ati ni imperfect.
Mm. Mm.
Najua kwa Biblia wanakataza, lakini
Mm.
being a lesbian it's not a choice.
Mm.
Wao watu hawajui vile unasikia ndani before uanze kuambia watu. Ndio husema being in the closet.
Mm. Mhm.
So coming out of the closet inakuwa ngumu kwa sababu ya maoni. Unasikia wanasema shetani, sijui nini.
Mm. Mm.
Sasa inakuwa ngumu kwetu kwa sababu fikira za watu ni kama wanataka kukucontrol.
Mm.
Na utahisi aje mtu akuja control maisha yako wewe individually? Si feeling poa kwa sababu mimi niko happy. Sisumbui mtu, sijaibia mtu, sijaenda nikatusi mtu rafiki mwenzangu.
Umependa tu mwanamke mwenzako.
Na niko vile huyo msichana amesema ako happy, hata mimi niko happy. Sasa wewe ukiwa hapo huwezi elewa kwa sababu unaona ni si kitu poa.
Mm. Okay.
Yeah.
How do you protect yourself? Ndilo swala ambalo tutakuwa nakuja kujibu in a very short while tutakaporudi hewani. Mapenzi yake yote ni kwa mwanamke. Pia mimi hupenda ma lesbian sana. Jambo Masawe, I feel at home, watupatie LG handles zao. Insta IG handles zao. Flora Toto Mari. Ala, sikujua shabiki wangu mmoja pia ni lesbian. Safi. Okay. Nikuulize tu my dear.
Yeah.
Safari moja, msikilizaji mmoja amekuuliza anaitwa Pora. Safari moja ungetaka watoto. Una mpango gani? Utabeba mimba? Nani atabeba mimba kati yako na mpenzi wako Darlene?
Yeyote anaweza beba mimba.
Ni kitu mmejadiliana?
Ndio.
Mnapanga kuoana?
Mimi siogopi kubeba mimba.
Okay. So safari moja utabeba mimba.
Yeah, nataka watoto.
Unataka watoto wangapi?
Watatu.
Okay. Uko katika mahusiano sasa hivi na msichana kwa jina Darlene, eh? Ni uhusiano wako wa kwanza wa kike? Ama previously you've been in a previous relationship mkakosana?
Hapana. Ndio.
Ngapi?
Tatu.
Okay. Wow. Na wako wapi hawa watu? Mi sijawahi onana na mmoja tena niambia wewe ni aje. It's vipi?
Wako tu, hakuna mtu atakuja ku approach akwambie, "Hey, I'm a lesbian."
Huwa mnajuanaje by the way?
I see, it's just It's like ni kama community.
So wewe ulipatana vipi na Darlene?
Nikitembea kwenda nyumbani.
How did you know she's a lesbian? The way vile kuna hips hivi. Si, yani hakuna hata ishara fulani. Eh?
Kwanza tu kuongea, mnajuana ndo okay. Nilimuona nikasema, "I hope she's a lesbian."
We? Ehe.
Yeah. So kufind out nikaona like kumwongelesha nikajua, ah, kumbe it's true she's a lesbian.
Yani unasema love at first sight kwa barabara. Barabara gani?
Kienda nyumbani.
Okay.
Yeah.
So what happened in your previous relationships? Inasemekana kwamba lesbian akipenda wanapenda sana na ma feelings and it's really bad.
Yeah.
Wakikosana inakuwa mbaya zaidi. Okay?
Okay, me my side sijawahi kuwa na hiyo experience ya kukuwa mbaya sana. But ni kweli
You love hard, eh?
lesbians tend to have serious issues waki break up kwa sababu women love with all their heart. So ukipata umekosewa ama umefanya kitu mbaya huwa issue kubwa. Lakini kwangu kukosana na wasichana wengine ilikuwa kutosikizana, kutokuwa na hiyo respect. Kwa sababu mimi individual, mimi najiongelelea individually. Mimi hujua ni nini nataka.
What do you want? Imali.
When I'm in a relationship, I always think of growing together. Kwa sababu ni kitu nimekuwa nikitafuta sana. Mtu naweza kaa na yeye tupange vile tuta grow watoto, nini, society kama unajua kuna wale wa kuogopa, na mimi sipendi kuogopa sana kwa sababu eventually sita change. So mi hutaka nipate mtu mwenye, nilikuwa nitake nipate mtu mwenye atakuwa fearless. Like tukianza hii journey, in a relationship hamwezi kuwa perfect. So you have, unafaa kusameheana, mrudiane, like msiachane. So thank God nikampata Darlene. And yeah, it's a good journey for me.
So you're the one who approached her. So in this relationship, huwa kuna unasema I'm the man, you're the woman, ama okay, how does it go?
Okay, as for me, I wouldn't say that I'm the man. I'm not a man. First of all, I'm a woman. I just don't like dressing up, kuvaa kike sana kwa sababu sipendi.
Kike.
So mi hupata mtu akisema mi ni mwanamume na huwa na feel ni kama unanitusi kwa sababu unaona niko msichana, mbona unaniita mwanamume?
Okay. Okay.
Sasa si kwangu, yeah, just call me what, si tomboy, it was stud.
So we call you a tomboy. Inaitwa stud. Hey, mi ni wa kitambo, my sister.
Stud. Inaitwa stud.
Okay, so you're a stud.
Yeah, I'm a stud.
Okay. Wow. Do you protect yourself?
Yeah.
Okay.
Usually go for checkups. It's a good thing kwa relationship.
Okay.
I will advise everyone there, if you're dating someone, don't take risks. Use protection, go to the HIV tests, fanya everything kwa sababu ugonjwa ni kitu mbaya sana. Yeah, ugonjwa ni kitu mbaya. So yeah, we usually go for tests.
Ungependa kusema nini tukimalizia hii show?
Oh, ningependa kusema kwamba, okay, ningependa kusema si vizuri society kutujudge kwa sababu being a lesbian or being gay or being bi or being transgender or being queer, it's not a choice.
Karibia mic tafadhali.
Na ni ngumu sana mtu kukuja hapa kukaa kusema story yake kwa sababu watu wataanza kukupea backlashes.
Yeah.
So ningependa ku encourage wale watu wanaojitafuta, kama maybe wako na feelings kwa wanawake lakini hawajui watafanya nini.
Yeah.
Nitasema kwamba uko na njia mrefu kujitafuta. Kuna wale hujitafuta kama mimi najijua niko mdogo hivi, kuna wale hujitafuta wakiwa na miaka mingi. At the end of the day ni wewe, ni maisha yako.
Okay.
Make something for yourself. People will judge you, people will try to tear you apart, but focus on the positive. Kuna wale watacomment vitu positive na wale watacomment negative.
Okay.
So kama uko na roho ndogo utaumia sana. So ni vizuri uende na wale watu wanakusupport.
Okay.
Yeah.
Tumekusikia Imali.
Asante kwa kuja kuelezea story yako. It takes someone with a lot of guts.
Yeah.
Okay, you've been very brave. Wow. Sawa. Thank you.
Thank you too for hosting me.
Okay.